Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba watazamaji wa video yetu hii Bilal Online TV ni wasiache kucomment, wasiache kulike, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu Waislamu, na tunazungumza kwamba sasa hivi maneno yamekuwa mengi na wasemaji ambao si mashia, mashekhe. Tunazungumza na mashekhe. Mashekhe wanafanya mambo ya hatari, tena wanafanya hatari sana, yaani wanafanya mambo ya ubaguzi. Na katika Uislamu sisi wote tunaambiwa ni kitu kimoja, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, mshikamane katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia na wala msifarikiane. Allah ametukataza kufarikiana, lakini mpaka sasa hivi kuna mashekhe wengi tu, wao wanatufarakanisha. Wengine utasikia wanasema Shia si wenzetu, wengine utasikia wanasema mashia ni makafiri. Lakini jambo la kusikitisha, wanawatia mashia katika ukafiri eti kwa sababu mashia wamemtukana Abubakari, wamemtukana Omari. Na kihukumu ya Kiislamu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume, ikiwa ametokea mtu mmoja labda kumtukana Abubakari, Omari, hata akimtukana Mwenyezi Mungu na mtume wake, makosa ya huyu mmoja hayakamati wengine wote. Sasa ikiwa na hakuna manake, mpaka hivi sasa hata tunapowauliza mashekhe tunawauliza, hebu basi kama ni hivyo, hebu tuelezeni basi Shia gani kamtukana Abubakari? Kwa hivyo hapa pana mambo mawili. Kwanza, hawajatuonesha Shia anayemtukana Abubakari, lakini wao wamekamata hapa hapa, kwa sababu ndio kama wale watu wa Maulidi, yani wao katika msahafu mzima wameona walichoona wao kosa ni Maulidi tu. Na hawa wa sasa mashekhe katika makosa yote yaliyotokea, kwa sababu mtume katukanwa, mtume kapigwa, lakini mbona hawasemi basi hawa waliompiga mtume ni makafiri? Mbona hawasemi waliomwita mtume muongo, wakamwambia mzushi, wakamwambia wewe Muhammad si mkweli, wewe mchawi tu. Bwana, mbona hawaitwi makafiri hawa? Mbona hawaitwi makafiri? Na mambo yameshakwisha sasa, watu wanafanya ibada, kila mmoja anafanya juhudi katika kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ni upotofu, sio sawa. Sio sawa kuambia mashia wote ni makafiri kwa sababu walimtukana Abubakari. Hawawezi kumtukana mashia wote Abubakari. Na kama Abubakari alitukana, sio sasa hivi, haya matusi yalianza zamani. Sasa nyinyi mashekhe waambieni hawa wafuasi wenu, iambieni dunia wale waliomtukana Abubakari nani na nani na nani, ili wajulikane. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mbona haya mnayowapigia kelele nyinyi, mbona yote yalimkuta mtume? Mbona hamwatangazi hawa waliompiga mtume? Hamwatangazi hawa mpaka watu wametokea, mpaka wameua nasabu ya mtume, watu wajukuu wa mtume wameuliwa. Jamani mashehe Dar es Salaam tunawaelezeni na duniani tunawaeleza, wajukuu wa mtume wameuliwa, tena wameuliwa kikatili. Mbona haya hamyasemi? Haya si makosa? Makosa ni kutokea mtu mmoja kama yupo, hajatokea, hatujaoneshwa mtu alimtukana Abubakar, wala hatujaoneshwa hii ni wanasema ni hewa tu. Sasa semeni basi, semeni, tuonesheni nani kamtukana. Na ikiwa yumko mtu kathibiti kwamba kweli kamtukana Abubakari, kweli kamtukana Omari, kwa kosa ya huyo mtu mmoja ndio imetuenea mashia wote duniani. Ndio hukumu ya Kiislamu inasema hivi, au mnasema nyinyi kutokana na nini? Mshapitishwa pipi ndani ya midomo yenu. Hii ni fikira ya Kimarekani, na tunawaeleza wale wasiofahamu kwamba hawa wanaosema hivi wanachafua umoja ni kwa sababu ni wafanyakazi wa Marekani, wanatumia Marekani, wanalipwa pesa na Marekani. Ndio maana inafikia hatua hivi, kama hawalipwi basi watuambie. Mbona wanakasirika sana kwa Abubakari? Mbona hawakasiriki kwa Mtume? Mtume kapigwa mawe.
Sasa Taif wote ni makafiri mpaka hii leo, waliompiga mawe mtume wazama mpaka leo Taif ni makafiri wote na ni watu wa hatari wote. Kwa vipi sasa? Haya mambo katika hukumu hayapo, lakini zishatoka pesa, kwa sababu mashia, sisi mashia sasa hivi tunataka umoja, na hakuna anayeweza kuunganisha umoja huu isipokuwa mashia. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu madhehebu nyingine zote, madhehebu zote nyingine zimekamatwa na haziwezi kufanya umoja. Sasa hawa wanaoitilia umoja mashia lazima wapigwe vita, kwa sababu kama watakubaliana Waislamu kushikamana wote, basi ishakuwa hatari, ishakuwa hatari kwa makafiri wote, sasa ishakuwa hatari. Na mtu anayeweza kuwaunganisha mashia, anayeweza kuwaunganisha watu wote, anafanya kazi hiyo kwa makusudi kuondosha ule mfarakano, kuleta iktisami kwa pamoja, ni mashia, ni mashia, ni mashia. Leo utasikia wanawapa pesa, mwingine utamsikia anasema mashia si wenzetu. Si wenzako nani? Wa Marekani ndio wenzako wewe? Makafiri ndio wenzako? Mbona tunaona hapa umoja umefanywa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, upo umoja huo, na sio hapa tu, pengine na nchi nyingine umefanywa. Mbona hampigi kelele kusema kwamba hii haiwezekani, sivyo? Sisi hatutakiwi kushirikiana na makafiri. Mbona hamsemi? Lakini mlaumu mtu ambaye kaleta ihtisamu, kajaribu kuwavuta mashia ambayo wawe pamoja, wawe kitu kimoja na Waislamu wote kwa kitu kimoja. Hii fitina haikuanza leo, wala fitina hii haikuletwa na mashia. Sasa leo kwanza tunawaeleza fitina hii ilianzaje, na mashehe wanajua. Na kama fitina hii haikuanza hivyo, basi mashehe waseme kwamba huyu Ustazi Kurwa, huyu Darweshi Kurwa kasema uongo. Semeni halafu muieleze kweli, mueleze ukweli. Ilikatika iksamu, ilikatika. Waislamu waligawika, sio zama hizi. Na tunarudia tena, Waislamu waligawika, sio zama hizi, wakati mtume akiwa hai. Hawa maswahaba hawa. Na kama nasema uongo, mashekhe simameni basi mwambie watu mimi naongopa. Simameni, sio mkae huko sijui mashia makafiri, sijui mashia watu wa hatari, sijui mashia si wenzetu. Si wenzenu vipi? Ndio si wenzenu, kwa sababu nyinyi wenzenu ni Mayahudi, wenzenu nyinyi ni Wamarekani, wenzenu nyinyi na hapa Mashariki ya Kati ndio pana kitovu cha wenzenu nyinyi. Kwa hivyo ni kweli mashia si wenzenu, lakini kusema hivi ni makosa. Tatizo hili la mfarakano huu tunauona hatukuanza sisi. Napenda munisikilize sasa. Hatukuanza sisi, hakuanza watu wanaoitwa mashia, hapana. Sasa Shia na hawa wanaopingana na mashia ili kujaje? Na naomba mashehe, maanake nyinyi mmesoma, mwajua Kiarabu hata kubadilisha cha chini mkaeka juu, juu mkaeka chini, alafu mkapita. Mimi sijui, lakini napenda museme kama haya ninayoyasema mimi, na nitayashikamanisha na Qur'an, sio nitayasema kipropaganda. Hapana, sisemi kipropaganda, na inshallah Mungu ataniongoza, sitosema kipropaganda. Hawa waliosema wote, ukiwaambia haya sasa, shehe mmoja anasema hivi, anasema mimi msimamo wangu ndio hivyo hivyo, sikubaliane mashia makafiri, mashia sijui laana ya Mwenyezi Mungu, anasema huu ndio msimamo wake. Sasa msimamo wako huu, hebu tupe aya inayokuambia wewe uwe katika msimamo, sio msimamo wangu tu, hapana. Hiyo kusema shekhe umesoma na una elimu alafu sema mimi msimamo wangu ni huu, hautakiwi msimamo wako, unatakiwa msimamo wewe, msimamo usiunde wako wewe, usimame msimamo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, sio wako. Abu Jeheli siku moja aliambiwa kuna mtu walimtuma akamuue mtume. Walipomtuma kwenda kumuua mtume, yule mtu kule akayaona makarama ya mtume. Baada ya kuona makarama ya mtume akarudi. Aliporudi akamwambia Abu Jehel, unajua bwana Abu Jehel, huyu Muhammad ni mtume wa haki kweli kabisa. Mimi nimeshajionea mwenyewe kweli kabisa. Abu Jehel, tizama alivyosema. Asema, wewe bwana, kumbe wewe siku zote hizi hujui kama Muhammad ni mtume wa kweli, wewe hujui. Ama mama yako amepata hasara. Wewe hakuna, yani hauna akili.
Mpaka hivi sasa ya kujua we mambo yote ya Muhammad hujui kama Muhammad ni mtume? Mimi najua kama Muhammad ni mtume, lakini msimamo wangu mimi simkubali. Unaona tatizo. Kwa hivyo unaposema una msimamo, lazima msimamo wako huo ukubalike na Mwenyezi Mungu na mtume. Uwe una aya, una hadithi ya mtume ya kusema kwamba kama Mwenyezi Mungu kasema na ndio alivyosema, akitokea mtu akimtukana Abubakari basi unawaenea, makosa hayo yanawaenea wote. Mtu mmoja kamtukana na hayupo, mnatuambia miaka zaidi ya milioni 4 ishapita, milioni 1 ishapita miaka, bado nyewe mnasema tukatukana Abubakari, katukanwa. Mbona mtume katukanwa? Mbona mtume kapigwa? Mbona Hassan kauliwa? Mbona Hussein kauliwa? Mbona Ali kauliwa? Tena kauliwa. Waliomuua Ali ni maswahaba wale ambao wakitajwa sisi tunasema radhiallahu anhu. Hao ndio na ndio waliowaua hawa. Si makosa? Makosa ni kutukana, ni kuambiwa Abubakari muongo, ndio makosa ya kuenea Waislamu wote. Mbona hawa waliomuua hamuwataji? Mbona hamuoneshi kwamba mnasikitishwa na kifo hicho? Bado mnazungumza mengine. Kwa hivyo kama mtu ana msimamo, tunataka sio msimamo uwe kama Abu Jahel. Mimi tunataka mimi msimamo wangu natoa mimi msimamo wangu nasema hivi, wakati wa tarehe 18 Badri kum, sio mahali pengine. Mtume aliwakusanya maswahaba hao tunaosema sisi radhiallahu anhu, maswahaba wake. Alipokusanya maswahaba wake akawaambia wengi, na katika mkusanyo hiyo Abubakar alikuwepo, Omar alikuwepo, Athmani alikuwepo na wengine walikuwepo. Akawaambia mimi naondoka, na katika kuondoka huku mimi siku zangu zishafika, lakini nakwambieni kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala namchagua Ali. Mashekhe sikilizeni bwana, msiwadanganye watu, msitufitinishe, msitugawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, na baada ya hapo mtume hakusimama tena mbele ya maswahaba. Aliwaambia mimi siku zangu zimefika, na kama zimefika sasa na kuchagulieni mtu kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye atawaongoza nyinyi maswahaba, atawaongoza nyinyi maswahaba baada ya kuondoka mimi, na hili sio langu. Wama yantiku anil hawa. Mtume hakuwa mtu wa kusema kwa matamanio yake, kila analilokuwa akilisema ni wahai. Kwa hivyo mtume alipewa wahi na Mungu amchague Ali bin Abi Talib kuwa ndio wasia wake yeye, wa kumrithi yeye. Sasa kama kuna shekhe kasoma sana anasema haya ya uongo, asimame huko huko Dar es Salaam, asimame huko huko Pakistani, asimame huko huko Misri, aseme kwamba Bilal Online TV msemaji wake alisema uongo, mtume hakusema maneno haya. Halafu yeye ayaseme yale aliyosema mtume. Hivi ndio inavyotakiwa, na hii ndio dalili. Naondoka. Kwa hivyo mimi wakati naondoka na kuacheni Ali. Huyo Ali ndio atakayenirithi mimi, na nyinyi nyote mtaongozwa na huyo Ali. Kwa hivyo yoyote aliyonifanya mimi kwamba ndio mtume wake, ndio kiongozi wake, yoyote aliyenikubali mimi kwamba ndio kiongozi wake, ndio mfuasi wake wa kunifuata mimi, nikiondoka mimi, Ali ndio atakuwa kiongozi wake. Haya maneno kasema mtume. Haya maneno kasema mtume. Sasa nakuombeni, wakati nikiondoka, huyo Ali atakuwa kiongozi wenu. Na halafu akawaambia tena maswahaba, Omar yuko hapo, Athmani yuko hapo, Abubakar yuko hapo, na wengine wako hapo. Akawaambia nimekuachieni vizito viwili, vizito viwili. Kama mtashikamana navyo vizito hivi, hamtopotea milele. Maneno hayo haambii Abdallah, haambii Saumu, haambii Mafunda, haambii Omari, haambii Kurwa, haambii Sulemani. Wanaambiwa masahaba maneno haya. Masahaba ndio wanaambiwa na Mtume. Naondoka Na katika kuondoka kwangu nimekuachieni Ali ndio atakuwa kiongozi wenu. Na tena nimekuachieni vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu. Hivi ndio tunasema Mashia. Na mgawanyiko wakati huo hapa ndipo ulipoanzia. Waambieni, mnawaficha nini? Pesa hizi mnazotumia nyie kwa kutufarakanisha, wallahi wabillahi watallahi zitawatumbukia nyongo. Ikiwa leo Mashia ni makafiri, basi dunia haina tena Muislamu hata mmoja. Hata mmoja haina. Haina. Mashia ndio wale waliochukua. Na wakati huo walikuwa hawaitwi Mashia. Wote walikuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Ilipokuja amri hii wakaikubali wote. Omar alikubali, Abubakar alikubali, Athmani alikubali, na wengine wote walikubali. Baada ya hapo Mtume sasa yuko kwenye kiriri, yuko mahali paliponyanyuka, katengeneza membari. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya membari, na aliyepanda juu ya membari ile alikuwa Sayyidina Ali peke yake. Waliobakia wote walikuwa chini ya membari. Waelezeni bwana, msiupige vita Uislamu, msiue Uislamu kwa sababu ya pesa zenu. Eti Shia bwana wanatoa pesa. Wanaoingia Shia sasa hivi wamekubali ukweli, wameuona ukweli utadhihiri tu, umeshadhihiri. Wabati na haki itaanguka. Wa kul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, batili itaanguka tu. Hakuna propaganda bwana katika Uislamu. Katika Uislamu mtu anajiangusha mwenyewe. Wakakubali wote kwamba alhamdulillah, sisi wakamwambia Mtume tumekubali, utakapoondoka wewe Ali ndio atakuwa kiongozi wetu. Tumekubali ya Rasulullah. Baghi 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 baghi, hongera hongera, wanamwambia Ali, wanampa hongera Saidina Ali bin Abi Talib, wanamhongeresha, wanampa hongera kuchaguliwa baada ya Mtume kushika wewe nafasi. Baghi baghi, hongera hongera. Hapa Omar yupo, Athumani yupo, Abubakar yupo, na wote wapo. Mtume akaomba dua, Mwenyezi Mungu, na kuomba yoyote atakayemtia nguvu Ali, basi Mwenyezi Mungu na wewe mtie nguvu, na yoyote atakayempiga vita Ali, basi na wewe mpige vita. Masahaba wakaitikia amin wote wote. Mnaona mpaka hapo hali ilikuwa hivi. Mtume alipofunga jicho ndio yakapatikana haya makundi mawili, kundi la upande wa Shia ambao wao ndio waliosema kwamba hapana, na kundi la upande wengine. Kundi la upande wa Shia alikuwa akiliongoza Saidina Ali, na upande huu mwingine wakaongoza kina Abubakari, Omari, Athumani na wengine. Kundi hili lakini Abubakari na Omari wakasema baada ya kufa Mtume tu, wakasema hapana, wakakataa. Wakakataa ile amri ya Mtume. Hii ndiyo kweli, na hapo tulianza tatizo. Walipokataa amri ya Mtume wakiongozwa na hawa mabwana wakubwa, likatokea kundi jingine la Ali sasa bin Abi Talib, na yeye akawa na lake. Wakasema hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi kuyakataa ya Mtume, halafu sisi tumkubali kiongozi mwingine wakati Mtume katuchagulia hadharani. Na baada ya kuchaguliwa pale ikashuka aya. Mashehe, semeni basi aya uongo, semeni aya ninayosimamia uongo. Mashia wanakamata hapa, sisi kina Kurwa tumekamata hapa, halafu nasema wanapewa pesa, wanapewa pesa, pesa iko wapi? Pesa iko wapi? Ikiwa mtu kaingia ndani ya ushia kakubali haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali haya, lakini hali yake dhaifu, hakuna haki ya kumtia nguvu. Mbona kafiri akisilimu akiingia kwenye Islamu, mashehe wanasema tumpukuse huyu, tumpukuse, tumtie nguvu. Lakini huko anasema wana njaa, wana njaa. Nani ana njaa wewe? Nani ana njaa? Nani ana njaa? Kwa hivyo wakapishana. Kundi lile moja likaongozwa na Ali na kundi jingine likaongozwa na hawa mabwana wanne.
Kundi la mabwana wane likakataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan baida mubinan. Yoyote atakaye muasi Mwenyezi Mungu na mtume wake amepotea upotovu wa juu. Sasa twambieni mashehe, hawa waliokubali ambao ndio upande wa Shia wakamuunga mkono Ali na mpaka hii leo wako hivyo, na hawa waliokataa wakakataa kumuunga mkono Ali kama alivyosema Mtume, na aya ikashuka, imetimia dini yenu. Aya ikashuka ikisema maneno hayo. Hawa wako sawa? Hawa waliokubali ndio makafiri? Hawa waliokataa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio Waislamu halisi? Mashekhe, yani ni hivyo, ni hivyo. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake amepotea upotovu wa mbali, upotevu wa haki, upotovu mkubwa. Mimi msimamo wangu sasa nasema kama wale wanasema msimamo wangu sasa, na mimi nasema msimamo wangu, nakubaliana na kauli hii ya Mwenyezi Mungu. Nini atafanya, vipi atapeleka, hii ni juu yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nakubaliana na maneno haya yanayosema waman yasillaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, amepotea. Kwa hivyo sina makosa hata katika dunia nzima mkasema bwana na wewe unamtukana, ndio kumtukana hivi Omari, ndio kumtukana Athumani. Nasema na msimamo wangu ni huu Qur'ani. Walikataa, waliokataa kukubaliana na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wakafanya walivyotaka. Hawa mimi nasema kwa mujibu wa Qur'ani wamepotea upotevu mkubwa. Nini kitakuwa hii mambo ya Mungu, mimi sihusiki. Sasa mnasemaje mashehe? Inatakiwa mtu awe na kitu kama hichi. Sasa wewe kama una mapenzi yako, yaani unampenda sahaba fulani kuliko unavyompenda Ali, wakati mtume alishasema mara chungu mzima kwamba katika watu ninawapenda Ali nampenda, atakayempenda Ali basi ndio nampenda mimi. Anayempenda Ali, mtume kasema hayo, anayempenda Ali ndio amenipenda mimi na ndio amempenda Mungu. Na atakayemchukia Ali ndio amenichukia mimi na ndio atakayemchukia Mungu, amemchukia Mungu. Sasa wewe unapiga kelele, shekhe mzima umesoma, sio kama hivi mbumbumbu mbumbu kama mie. Umesoma, una elimu, una akili, unasoma, halafu unakuja kusema bwana wewe unajua hawa mashia si wenzetu. Waligawana watu pande mbili bwana, upande ukaongozwa na hawa na upande ukaongozwa na Ali. Na popote wakitokea watu wakavunja amri ya Mwenyezi Mungu, kitakachofuata ni madhara. Madhara yakatokea kama vile Uhudi, walipokataa wakavunja amri ya Mwenyezi Mungu walipata madhara maswahaba mashuhuri inafahamika. Na hapa walikuwepo wakakubali, na kundi likakataa, wakapigana tena kwa panga. Ukisikia Ali ambaye ndio alikuwa nini yule mshika bendera ya Uislamu baada ya Mtume Muhammad, aliuliwa na kundi ambalo lilisema kwamba sisi hatuko tayari kufuata Ali, wakavunja maneno ya Mtume. Basi ikatokea hatari hii. Ukisikia Hassan kauliwa kwa sumu, tena wanajua mashehe wanasema hivi, Hassan kauliwa, Hussein kauliwa, nani kauliwa, lakini sasa mbona wanampenda sasa we vipi bwana? Mbona unakoroga bwana? Unakoroga uji unautia mavi, unataka Waislamu wanywe. Mbona hao wengine hawasemi, lakini wanamsema Hassan Hussein tu peke yake. Hatumsemi Hussein peke yake, lakini kifo cha Hussein ndicho kinachomfanya atajwe sana. Hussein, kundi lile lilokataa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimchinja Hussein kwa shingoni, wakamchinja kama kuku. Maumivu mpaka leo sisi tunayo.
Ndio maana anatajwa sana, sio anatajwa sana kwamba yeye ni mbora kuliko Ali. Kama ingekuwa yeye ni mbora kuliko Ali, basi Mtume angesema namweka Hussein, namweka Hassan, namweka nani. Lakini balaa kwake ilikuwa kubwa. Kwa hivyo waligombana, wakapishana, na akapatikana makundi mawili. Makundi haya mpaka leo yapo. Ukimsikia mtu hatumtaki Shia, hatufanyi nini? Kwa sababu Shia kakamata maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume anasema hivi, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Kauli ya namna hii mtume katika maisha yake hajaitaja hata siku moja kwa ajili ya uongozi, hajaitaja kauli ya namna hii. Ndio kwanza hiyo, na hiyo ndio ya mwisho. Na kuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele, kitabu na watu wa nyumba yangu. Yaani nyinyi Waislamu muongozwe na kitabu na muongozwe na watu wa nyumba yangu. Watu wa nyumba yake hao si wote, lakini wengi waliuliwa. Ali akauliwa, Hassan akauliwa, nani Hussein akauliwa, na Fatuma chupu chupu. Mashekhe wanajua, lakini haliwaumi hilo. Linalowauma wao, walimtukana. Katukana na nani? Hivi sisemi kama nafurahika mimi na hivyo, hapana, sisemi, lakini kama yupo aliyomtukana Abubakari, mbona tunaumia zaidi kwa kutukana Abubakari? Mbona hatuumii kwa hawa watu ambao ndio mtume kawaeka na Mwenyezi Mungu kaweka hawa ndio wawe viongozi wetu? Hatuumii. Kila siku Abubakari, Omari, nani nani tena hasa wanawatukana, tunawatukana. Kama yuko mtu katukana ni yeye, hakuna sheria ya kutuingiza sisi wote. Kwa hivyo haya makundi yalikuja hivyo, na tutazidi kufahamishana kidogo kidogo mpaka tufike tamati inshallah. Wa kul jaa alhaq wa zahaqa albatil, watafahamu tu. Pigeni kelele mpaka mpasuke midomo, pigeni kelele mpaka mpasuke vichwa, lakini wallahi watu watafahamu. Kwani mimi Kurwa nilikuwa Shia? Mimi sikuwa Shia, sikuwa Shia kabisa. Na ilikuwa mimi nikimuona Shia natema mate, ndio nilivyokuwa. Mungu atanisamehe. Lakini nikapata uelekeo haki, nipingane na mtume. Mtume katengeneza pote lake na kasema hili lifuatwe. Wako waliofuata na wako waliokataa. Niungane na waliokataa, niaache waliokubali. Allah atuhifadhi sisi wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.